Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. السميع العليم الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Leo biidhnillah wa bimashiatihi wa bitawfiqihi tutakumbushana kuanzia aya ya 21 mpaka pale ambapo Allah tabaraka wa taala. Yaqul tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa barazu lillahi jami'an. Wa barazu ay watahudhurishwa namna ambayo hakuna kitu chochote kitakachomstiri yoyote wala hamna yoyote atakayemstiri yoyote. Kila mtu atakuwa amehudhurishwa mbele ya Mola wake. Ndio wabarazu lillah, watahudhurishwa watu kwa ajili ya jambo la Mola wao mlezi, jamian, wote, viumbe wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu, lillah, kwa ajili ya hukumu yake Allah tabaraka wa taala. Wabarazu lillahi jamian, na watahudhurishwa watu wote kwa ajili ya jambo la Mola wao mlezi, yani kwa ajili ya hukumu ya Mola wao mlezi. Faqala dhuafa, wale wanyonge watawaambia, lilladhina istakbaru, wale waliokuwa wanafanya kiburi, wanatakabbar. Kwa baada ya Allah tabaraka wa taala kuhukumu kwa uadilifu waja wake, kwa wale ambao wanyonge, baada ya kuhukumiwa, wale ambao watahukumiwa kuingia katika moto, iyadhan billah, wale wanyonge watawaambia wale ambao walikuwa wanafanya kiburi, wale viongozi wao na wale mabwana zao. Faqala dhuafau lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an, hakika sisi tulikuwa nyinyi tunawafuata. Yani kwa maana kile ambacho mlikuwa mnatuamrisha sisi tulikuwa tunatekeleza, na chochote ambacho mlitaka tufanye sisi tulikuwa tunafanya. Kwa hawa ni wale waliopotezwa, huwaambia wale waliowapoteza duniani. Watawaambia nini? Inna kunna lakum tab'an, hakika sisi tulikuwa nyinyi ndio wafuasi wenu. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, basi je, mnaweza kutuondolea ama kutunufaisha kutokamana na hii adhabu ya Allah tabaraka wa taala kitu chochote? Kwa hawa watu dhaifu ambao waliwafuata wale waliotakabbar bila ya kuwa na ilmu, bila ya kupata uongofu, siku ya Kiyama watakutanishwa na wataonana na watajuana. Kisha hawa waliopotezwa wataanza kuwaomba msaada wale waliowapoteza, kwa kuwa huu muda utakuwa ni muda ambao mtu atahitaji msaada zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hawa wanyonge, kwa kuwa walifuata kibubusa wale waliowafuata duniani, sasa watawaomba wanufaishe angalau kupunguziwa kitu chochote na adhabu yake Allah tabaraka wa taala, na hilo kamwe halitokuwa. Kwa hiyo inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, qalu, hawa waliotakabbar watawajibu, lau hadana Allahu lahadainakum, lau kama Allah tabaraka wa taala engelituongoa basi hapana shaka nasi tungeli kuongoeni vile vile. Na huu ni uongo wa wazi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na uadilifu wake huwapa viumbe wake wote sababu za kuongoka, kisha kabakia viumbe wenyewe kuchagua aima kuongoka ama kupotea. Kwa Allah tabaraka wa taala kwa uadilifu wake na fadhila zake, viumbe wote Amewatumilia mitume na amewashushia vitabu na ametuma muda baada ya muda, kila umma unapokuja Allah tabaraka wa taala kupeleka mtume, na amewapa nyenzo, macho, masikio, mioyo, ili kwa nyenzo hizo zote viumbe wapate kuongoka. Kwa kule kusema lau hadana Allahu lahadainakum, lau kama Allah tabaraka wa taala ingelituongoa basi naye tungelikuongoeni. Huu ni uongo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hutoa asbabu za uongofu kwa viumbe wake wote. Katika sura nyingine Allah tabaraka wa taala alipokuwa anawazungumzia watu wa Thamud anasema wa amma thamudu fahadainahum, ama watu wa Thamud fahadainahum, tuliwapa asbabu zote za uongofu, lakini kilichotokezea fastahabbu alama ala alhuda, wao wakapenda zaidi upofu kuliko kuongoka. Kwa Allah tabaraka taala hupeleka uongofu ama hupeleka sababu za uongofu kwa viumbe wake wote. Wale wanaoamua kuongoka Allah tabaraka wa taala huwaongezea uongofu, kama alivyosema katika aya nyingine walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, wale ambao wanachagua kuongoka Allah tabaraka wa taala huwazidishia uongofu na huwapa uchamungu wao. Allah tabaraka wa taala ni mwadilifu na huwapa watu sababu za uongofu wote, kama mfano Iblis, kama mfano Firaun. Allah tabaraka wa taala alimpelekea mitume wawili kwa wakati mmoja, Musa na ndugu yake mwema Harun, na ilishatangulia katika ilmu yake Allah tabaraka wa taala kwamba Firaun hataongoka, lakini kwa uadilifu wake na fadhila zake Allah tabaraka wa taala alimpelekea asbab za kuongoka, ila naye akachagua kupotea. Na hata nafsi Allah tabaraka wa taala ameitahadharisha siku ya Kiyama itakapokuja kuona yale iliyoyatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, isije ikajisemea uongo vile vile. Allah akatahadharisha akasema, antakula nafsun ya hasrata, isije ikasema nafsi majuto yaliyoje kwangu mimi, ala ma farrattu fi jambillah, wa yale niliyoyaacha upande wa Allah tabaraka wa taala, wa in kuntu la mina sakhirin, aliyakuwa mimi nilikuwa ni mwenye kufanya maskhara. Au takula nafsun, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, lau kama Allah tabaraka wa taala ingeliniongoa basi ningelikuwa miongoni mwa wacha Mungu. Kwa huu ni uongo ambao nafsi huegemeza kwa Allah tabaraka wa taala kwamba lau Allah ingeliniongoa ingelikuwa katika wacha Mungu. Wakati Allah tabaraka fadhila zake na uadilifu wake alishatoa asbabu za uongofu. Kwa qalu lau hadana Allahu lahadainakum, lau kama Allah tabaraka wa taala ingelituongoa basi nasi tungelikuongoeni nyie vile vile. Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, basi sawa sawa tukipapatika au tukivumilia sisi hatuna pa kukimbilia. Kwa kama tukisubiria, kama tukipapatika na hii adhabu ambayo Allah tabaraka wa taala ametuadhibu nayo, na kama tutavumilia vile vile hatutakuwa na pa kukimbilia, kwa sababu tulishatelezeshwa na nafsi zetu au tulishatelezeshwa na wale wakubwa zetu, tukawafuata duniani bila ilmu na hujja, yakatusibu yale ambayo yametusibu. Kwa hiyo kama tutapapatika kwenye hii adhabu au tutavumilia, basi hatuna pa kukimbilia. Kisha Allah tabaraka anasema kadhia nyingine inayomhusu yule mpotezaji mkubwa sana, mdanganyifu mkubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala, shaitani. Yaqulu tabaraka wa taala, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Na shaitani atasema pale itakapotolewa hukumu, kila mmoja akahukumiwa, wa janna akapelekwa janna, na wa moto iyadhan billah akaingizwa motoni. Basi shaitani atasema pale hukumu itakapokuwa imetoka, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, atawaambia wale aliyowapoteza, hakika ya Allah tabaraka wa taala alikuahidini ahadi ya kweli kabisa, Wa wa'adtukum, nami pia nikakuahidini ahadi zangu za uongo. Fa akhlaftukum, na sikukutimizieni yoyote katika zile ahadi nilizowaahidi. Kwa Allah tabaraka wa taala kuna aliyowaahidi waja kupitia kwa mitume wake na vitabu vyake. Ahadi tabaraka wa taala za kweli, tuaduna la sadiq, hakika yale mnayoahidiwa ni kweli kweli tupu. Inama tuaduna la waqi', kama kwenye aya nyingine, hakika yote yale ambayo mlioahidiwa basi ni yenye kutokezea. Inama tuaduna la at, hakika yale mlioahidiwa yanakuja, hapana shaka yoyote. Lakini alikuweko kutoa ahadi mwingine ambaye ahadi zake si kweli, ahadi za uongo, naye ni shaitanu lain. Anatoa ahadi nyingi, anatoa ahadi kwa wale ambao wanazuilia kutoa baadhi ya vile walivyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah katika Suratul Baqara, Allahu ya'idukum ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, Shaitan anawaahidi ufakiri pale mnapotaka kutoa na anawaamrisha mambo machafu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, lakini Allah tabaraka wa taala yeye anawaahidi msamaha kutoka kwake na fadla zake. Kwa kuna anayetoa ahadi za kweli na kuna huyu Iblisi ambaye anatoa ahadi za uongo. Shaitan huyu huwaahidi watu na huwatia tamaa, yaiduhum wa yumannihim. Shaitan huwaahidi watu ahadi za uongo na huwatia tamaa. Kwa huyu shaitan baada ya kuhukumiwa atawaambia wale waliomfuata, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum, hakika ya Allah tabaraka wa taala alikuahidini ahadi za kweli kabisa, na mimi nikawaahidi ahadi za uongo na nilienda kinyume nanyi, hakuna ahadi yoyote ambayo mimi niliitekeleza. Wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, na mimi sikuwa na mamlaka yoyote juu yenu isipokuwa nilikuiteni nanyi mkaniitika. Wama kana li alaykum min nyinyi na hoja yoyote. Sultani imetafsiriwa kama hoja au ilmu. Sikuwalingania nyinyi kwa hoja yoyote au kwa ilmu yoyote. Nilichokifanya mimi ili kuiteni nanyi mkanijibu, ili kuiteni kwa kuwapambia matendo yenu mabaya ambayo mlikuwa mkiyafanya na kuwapambia dunia yenu, basi ukanijibu. Fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe, kwa sababu mmenifuata kwa ahadi za uongo nilizowapa, na mlinifuata kwa kuwa sikuwaita kwa ilmu wala hoja yoyote, bali mlikubali kwa mujarrad wa kuwaita tu, nanyi mkanijibu. Kwa sikuwa na dalili ya kuiteni wala hoja wala ilmu. Kwa fala talumuni, kwa namna hiyo basi, fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Fala talumuni, msinilaumu mimi, kwa kuwa shaitan alikuwa na pupa alipokuwa duniani wa kufurisha watu, lakini baada ya kudhihiri na kuthibiti lile ambalo yeye shaitan aliliahidi na alilitamani, ndio atakapowaruka watu siku ya Kiyama. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Hata shaitan Iblis anapofikia lengo lake kubwa kabisa la kumpoteza mwanadamu, nalo ni la kumkufurisha, basi hujitenga naye. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur, kama mfano wa shaitan anapomwambia mwanadamu hebu kufuru. Falamma kafar, anapokufuru, qala inni bari'un mink, kusema mimi niko mbali nawe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika ya mimi na muogopa Allah tabaraka wa taala, Mola mlezi wa ulimwengu. Kwa linapofikia lengo lake shetani analotamani kujivua na mtu na kujiweka mbali. Kwa fala talumuni lumu anfusakum, silaumu mimi, silaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi siwezi kuwa mtetezi wenu, kwa maana siwezi kuwaokoa, wala nyinyi vile vile hamuwezi kuwa watetezi wangu, kwa maana hamuwezi kuniokoa. Kwa hamna ambaye atamnufaisha mwenziwe. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwaokoa, siwezi kuwa mtetezi wenu. Wama antum bimusrikhi, wala nyinyi vile vile hamuwezi kunisaidia chochote. Kwa wote watakuwa ni wenye kuangamia. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nilikataa tangu zamani kunishirikisha. Wa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nilikataa zamani kunishirikisha. Yani shaitan baada ya kuwa ameshawafikisha ile sehemu ambayo alifanya pupa na alitoa ahadi na alitamani kuwafikisha viumbe wote kwenye hiyo position, ndio hapa atakapowaruka na kuwakanusha kwamba inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nilikataa tangu zamani kunishirikisha. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalim watakuwa na adhab yenye kuumiza kabisa. Kwa madhalim wale ambao wamezidhulumu nafsi zao na watu wao wakawatia katika hasara ambayo haitakuwa na badala. Allah tabaraka wataala muomba atuhifadhi. Kisha Allah tabaraka wataala baada ya kusema tupa habari yanayowahusu mmoja wa waovu, atupa habari pia kuhusiana na upande mwingine wa watu wema. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina li rabbihim tahiyatuhum fiha salam. Na wale walioamini kisha wakafanya matendo mema, Allah tabaraka atawaingiza katika mabustani yapitayo mito kati yake, khalidina fiha, wakae humo na wadumu humo milele, biidhni rabbihim, wa idhni ya Mola wao mlezi, tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao humo yatakuwa ni salama. Allah tabaraka baada ya kutaja mafikio ya watu waovu kwenye hiyo aya, ndio akataja mafikio ya watu wema, ya kwamba wao Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rehma zake atawaingiza katika janna wale walioamini kisha wakaifatanisha imani yao na kufanya matendo mema katika pepo ama katika mabustani ambayo kati yake inapita mito, khalidina fiha, wakae humo ndani ya janna milele. Kwa pamoja na kwamba walioamini na wakafanya matendo mema wataingia janna na kukaa milele, lakini hawatachoshwa na neema za janna wala hawatahitaji kingine chochote mbadala. Sababu katika hali ya kawaida mwanadamu hapa anapopata kitu akakaa nacho kwa muda mrefu, basi hutamani kitu chingine. Anapokaa kwenye nyumba labda kwa muda mrefu, hutamani lau kama akahama kwenda nyumba nyingine, au kama ana chombo mathalan gari ya muda mrefu, tamani vile vile apate gari nyingine aondokane na ile ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni tabia ya wanadamu, lakini haitakuwa hivyo fil janna, pamoja na kwamba watu watakaa humo milele, lakini hawatatamani chengine chochote mbadala wa hiyo janna. Biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi, tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao katika hiyo janna itakuwa ni ya amani. Kwa kama kwenye aya nyingine Allah tabaraka aliposema, hatta Idha jauha wafutihat abwabuha, mpaka watakapoijia hiyo janna na wakafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na wale malaika wake walinzi wa ile janna watakapowaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu, tibtum fadkhuluha khalidin. Na katika aya nyingine Allah tabaraka anasema wayulaqauna fiha tahiyatan wa salam, na watapeana humo kwa maamkizi na salamu. Watakapokutana watu wa janna watapeana humo maamkizi na salamu. Na hata malaika watakapoingia katika milango ya pepo na kukutana na watu wa pepo vile vile, Allah tabaraka anasema kwamba malaika hawa watawaamkia kwa kuwapa salamu. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Na malaika wataingia watu wa janna kupitia katika kila mlango, huku wakiwaambia amani iwe juu yenu. Kisha Allah Taala anasema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, hivi hebu hukuona vipi Allah tabaraka wa taala alivyopiga mfano wa neno zuri, kashajaratin tayyibatan, ni kama mti mzuri, asluha thabitun, mizizi yake matawi yake yako mbinguni. Kwa kwenye hii aya Allah tabaraka anapiga mifano kama ambavyo amepiga mifano mingine mingi katika Qur'an, ili viumbe wapate kuelewa na wapate kujenga picha, kwa kuwa mwanadamu ufahamu na huelewa zaidi pale ambapo baadhi ya wakati hupigiwa mifano wa mambo yanayomzunguka. Walam tara kaifa daraba Allahu mathalan, hivi je, hukuona namna ambavyo Allah tabaraka wa taala amepiga mfano kalimatan tayyibatan, wa neno zuri. Kalimatan tayyibatan imetafsiriwa kwamba ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni ile kilma ya tauhid ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah tabaraka wa taala. Kwa huu mfano wa neno zuri na shajaratin tayyiba, ni kama mti mzuri. Kwa mti mzuri hapa mfano wake ni mu'min. Tayari. Kwa shajaratin tayyibatan ni mfano wa mu'min, asluha thabitu, asili yake ama mizizi yake huwa ni imara sana. Kwa mizizi ya hii kilma kutoka kwa mu'min ni kutoka kwenye moyo wake. Sawa. Wa far'uha fi samaa, na matawi yake huwa yanapaa mbinguni, kwa maana yale matendo yake mema anayoyafanya huwa yanapanda mbinguni. Kwa huu mfano Allah tabaraka wa taala ameupigia kwa mu'min kwamba mu'min kama mti, yani neno zuri la tauhid ni kama mti ambao huo mti ni mu'min. Mti mzuri ni mu'min, asluha thabit, asili yake ama mizizi yake huwa ni imara, kwa sababu hiyo kilma huwa inaanzia ndani ya moyo wa mu'min. Wa far'uha fi samaa, na matawi yake kupaa mbinguni, na matawi yatafsiriwa kwamba ni matendo, kwa sababu matendo ya mja ndiyo yanayopanda mbinguni. Allah tabaraka wa taala, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u, kwake yeye ndio Allah tabaraka wa taala hupanda neno zuri, kwa maana ya kilma ya tauhid, wal amalu salihu yarfa'uhu, na matendo mema ndiyo huyanyanyua. Kwa huu mti ambao Allah tabaraka ameupigia mfano sawa sawa na muumini, ndio ambao umeelezewa katika aya inayofuata Kwamba matunda yake, mti ambapo unakuwa na asili ama na mizizi imara na matawi yake hupanda juu, kwa maana matendo mema ya mu'min hupanda juu, matunda yake yanayofuata tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, huo mti huo hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wayadribu Allahu al-amthala linnas la'allahum yatadhakkarun, na Allah tabaraka wa taala wapigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Kwa ule mti ambao asili yake ama mizizi yake ni imara na matawi yake yameenda juu, huo mti hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi, iwe ni wakati wa joto au iwe ni wakati wa baridi, huo mti hutoa matunda yake. Kwa ndio mfano wa muumini, wanufaisha waja katika wakati wake wote, maadam imani inapokuwa imekita katika moyo wake na matendo yake mema ikawa yanapanda mbinguni, basi muumini huyu naye huwanufaisha wanaomzunguka katika nyakati zote. Huwezi kukuta madhara yanayotokana na muumini. Kwa ndio mfano wa huu mti, tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kutoa matunda yake katika kila wakati kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah tabaraka anapiga mifano kwa watu ili wapate kukumbuka. Na yule ambaye wanufaisha watu ndio ambaye hupendwa na Allah tabaraka wa taala. Katika hadith Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbu nnasi ila Allah yanfa'uhum linnas, yule anayependwa zaidi na Allah tabaraka wa taala ni yule anayewanufaisha zaidi watu. Kwa muumini amepigiwa mfano wa mti ambao mizizi yake ni imara sana na matawi yake yameenda juu na hutoa matunda yake katika nyakati zote. Kwa ndio mfano wa muumini ambaye imani huwa imethibiti katika moyo wake na matendo yake mema akiwa anapanda mbinguni, basi hutoa manfaa katika nyakati zote na katika sehemu yoyote ile ambayo hubaki. Ma sabartu min Allah wa astaghfiru min nafsi astaghfirullah li wa lakum. Kama ongeza.
Alhamdulillah, tunashukuru. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Said, nashukuru alhamdulillah, kwenda vizuri. Nafikiri tuishie hapo kwa leo. Kama kuna jambo lolote, kuna swali lolote, labda dakika mbili tatu, kama Sheikh hapo. Naam, Sheikh Shabani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwanza tunashukuru alhamdulillah kwa darasa nzuri kabisa Sheikh Said, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mimi naulizia katika hii aya 22 baada ya Iblis kuwakataa wale watu ambao walikuwa wanamfuata. Sasa haya maneno yaliyoanzia kwamba inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, haya maneno kwa mujibu wa silsila huku mbele, kama kwamba yamekaa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia wale, au sijui wanachuoni wameelezea hivyo hivyo kwamba ni maneno ya Iblis kwamba kuwaambia kwamba inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kwamba hakika mimi nilikataa yale ambayo mliokuwa mkinishirikisha. Sasa sijui ni haya maneno tuyachukue moja kwa moja ni maneno ya Iblis kuwaambia wale, au yanaweza kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu akiwaambia kwamba alikataa tukia mapema kwamba kushirikishwa. Sijui wameelezea vipi wanachuoni zaidi, yani kwa ziada kidogo. Ni hilo tu, si kama nitakuwa nimeelewa.
Kimsingi maneno ni ya hayo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo Qur'an maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini msemaji wa maneno hayo ni Ibilisi, kama vile ambavyo ustadhi alitunakilia kule sema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kwa hiyo anaambia mimi nilishawakataa tangu huko nyuma, msinishirikishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo silitaki. Kwa hiyo Ibilisi, hiyo ni katika hali itakayokuwa anawaambia watu pale katika uwanja wa hukumu kwamba na kuwakataa na kuwaruka Msinishirikishi kwa sababu nilishakataa jambo hilo tangu huko nyuma. Sasa tunaelezwa sisi pamoja na sheitani kutushawishi na kufanya mambo maovu, tutambue atakuja kuturuka tu huko mbele inshallah. Kwa hiyo hii ni kwa ufupi, wallahu a'lam.
Inshallah, shukran.
Naam, she hapa iPhone naona kama unaonyesha mkono. Nani? Au basi nadhani tufikie hapo kwa leo inshallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, walhamdulillah.